Welcome to my channel. So leo nitakuja kuongelea so guys, leo nitaenda kuongelea fact kuhusu mimi. So kuna vitu unaweza ukawa hunijui. So today utapata vitu vichache vya kuweza kujua mimi ni nani, nini napenda, nini sipendi. So nina baadhi ya vitu hapa ambavyo nitaenda kuwaelezea what I like and what I don't like. So kitu cha kwanza, mimi sinywi pombe. So sinywi pombe ya aina yoyote, yani kinywaji chochote chenye alcohol mimi sinywi. So kitu cha pili ni kwamba sipendi kuchat. So ni bora tuongee kuliko kuchati. Nahisi yani ukinikuta muda nimekaa na chat, no, mimi huwa sichati. Mimi napenda sana kuongea na simu kuliko kuchat. Cha tatu, mimi siko vizuri sana kwenye ku make friends, yani kupata marafiki sana, no. Sana sana huwa na stick sana na marafiki wale niliokuwa nao tokea zamani, so kupata marafiki wapya I'm not good at it kwa kweli. Kitu kingine, mimi I'm a short tempered, yani ni mtu ambaye ninachukia mapema, so kwa watu ambao wananijua I get mad shortly, yani sana. Kitu kingine, mimi napenda kuongea. I'm a talkative person na ninaongea sana. Naweza nikawa naongea na mtu yani hadi akasema, "Is that you? Why you are talking so much?" So mimi I'm a talkative person, naongea sana. Kitu kingine kuhusu mimi, mimi sipendi kutembea, kuzurura. I'm not good at kuzurura. Ni mostly napenda tu kuchill sehemu, kukaa nyumbani, lakini kuzurura, kutembea, no. Kitu kingine kuhusu mimi, unaweza ukaondoka, yani naweza nikakaa ndani hata wiki nisitoke nje, as long as nina simu, kuna TV, kuna kompyuta, nina kamera kama hivi. Kwa hiyo yani nitakaa ndani muda wote, kwa sababu nikichoka kusimu nitaangalia TV, nikichoka TV nitachukua kompyuta, labda nitaedit, nitafanya nini ama nitarekodi. Kwa hiyo unakuta most of my time natumia sana kuwa nyumbani, kuwa ndani ya kuedit, kufanya nini kunanifanya niwe busy. Kwa hiyo hata kutoka nje naweza hata nisitoke uwanjani hadi siku inaisha. So mimi ni mtu wa kukaa sana ndani, muda mwingi nakaa ndani. Kitu kingine, napenda kusafiri, safari ya mbali ya basi ninapenda sana. Yes, kusafiri ni kitu ambacho ninakipenda mno kwa sababu na explore place, napata new adventure, naona new adventures, so it's really nice. Kitu kingine kuhusu mimi, sijawahi kupanda ndege na my dream siku moja nikija kupanda ndege. So ndege ni moja ya ndoto zangu kubwa. Kila siku namwambia dadangu, oh, siku nitakaopanda ndege nahisi huo usiku sitalala. Yani najua kwamba kesho napanda ndege. Actually, I won't sleep that night, honey. No. Kitu kingine kuhusu mimi, ninaogopa sana kuswim, kuogelea. Yani kuogelea ninaogopa sana sana. Niliwahi kuogelea kwenye swimming pool ya watoto. Nikanywa ni kikombe, sijui ni kikombe. So tokea siku hiyo naogopa maji to the maximum, na ndo nahisi ndo mara yangu ya kwanza kuogelea. So yeah. Kitu kingine kuhusu mimi, ninapenda kula. Kula ninapenda and everybody know that I love to eat. Kula ndo kila kitu. Mimi sio pretender, huwa si pretend mambo. I'm telling you fact, na kama nikichukia ninakwambia nimechukia. Kama nikichukia labda ni rafiki nini, I just quit. Yani sina tena mahusiano wala kuongea naye ama nini. So I'm not pretending kwamba faking to you kwamba labda ninakupenda ama ninafanya nini, lakini moyoni mwangu sipendi. No, I'm not that kind of person kwa kweli. Kitu kingine kuhusu mimi, mimi ninapenda kuwa mbele ya kamera.
Yani my dream, ndoto yangu actually ilikuja kuwa, nilikuwa napenda kuja kuwa banker, lakini sikuenda huko. Kitu ambacho nilichokuja kuwa na kurealize kwamba camera, yani to speak in front of the camera napenda. Ingine kuhusu mimi, mimi naandika script za story. Ninazo story nyingi ambazo niandika nikiwa form 1, some of the stories. Kwa hiyo nilikuwa katika kupenda vitu kama hivi. So na some kind of stories ambazo nilikuwa naandika. Okay, siku nitafanya a video about it, you guys will see. Kitu kingine kuhusu mimi, mimi ninaandika mziki. Yes, na nina nyimbo zangu ambazo niliziandika niko naimba. Kwa hiyo I love everything about hii social thing, mambo ya haya ya socialization. Mimi napenda. Kwa hiyo nina nyimbo ambazo nilikuwa naandika za kwangu za mziki. Yes. Kitu kingine kuhusu mimi, mimi I'm not good at a relationship. Katika mahusiano ya mapenzi huwa si, I don't know, labda ni siko vizuri kufanya mahusiano ya dumu ama yaendelee ama nini. So I'm not good at a relationship kwa sababu I'm a short tempered. Kwa hiyo huwa ninachukia sana. So nahisi watu wana get bored and suddenly the relationship ended. So yeah, that's it. Kitu kingine kuhusu mimi, sijawahi kutoka nje ya Tanzania. Kitu kingine kuhusu mimi, napenda nije kuwa mama siku moja. So hicho ni kitu ambacho ni ndoto yangu, kuja kuwa mama. So kuna watu wengine hawapendi kuwa mama. So me think being a mom will be the best thing in the world. Kitu kingine kuhusu mimi, mimi sipendi kufua. Kitu ninachochukia maishani ni kufua nguo. So yani huwa ni hadi nije kufua, I think nina nguo kama za wiki ama mwezi. Yeah. Na mostly huwa naambia dadangu please help me. Kwa hiyo dada mara nyingi ananisaidia kufua. The only thing I hate ni kufua nguo. Yeah. Kitu kingine kuhusu mimi, mimi mostly na spend time na simu yangu. So siwezi kuishi bila simu. That's it. Other fact kuhusu mimi, nina a biggest insecurity in my life. Yani kitu ambacho niko nacho insecure, nina kovu la kuzaliwa kwenye paja. So hichi ni kitu ambacho nina, yani ni kitu ambacho kinanifanya niwe na insecurity. Yeah, I don't know kama kuna siku nitaweza kuvaa like a bikini. Okay, I can wear a bikini, but like walking with it, people to see it. So I need to cover it with kama kikanga ama nini. So that is my biggest insecurity, this scar. And I wish I can show you, but I can't. So yeah, it's a uniqueness. Nah, but it's make me feel like, I don't like it. The other thing about me, actually mimi shule napenda, lakini napenda likizo sana. Yani, I sometimes hate school. I think everybody hates school. Okay, tunapenda lakini it's kind of boring. So ni kitu kingine ambacho napenda shule lakini inaboa sometimes. Yeah. That's it guys. Nahisi hivyo ndo vitu ambavyo vichache, kwa sababu nilishafanya video kuhusu hii nyuma na nahisi nime improve tu some of the things. So nahisi kuna vitu baadhi ambavyo utakuwa umenijua na umevijua ninapenda ama nisipendi, so ama ni mimi nikoje. So I think you know me a little bit now.
Na asanteni sana kwa kuangalia hii video. Na kama umeipenda hii video, please like, don't forget to subscribe. Subscribe hapo palipoandikwa subscribe na ubonyeze iko kikengele hapo pembeni ili uweze kupata notification kwenye kila video nitakayo iposti, utakuwa wa kwanza kupata notification. Pia usiache kucomment chini wewe ukoje ama nini tumeshabiana. So don't forget to comment down below. Na nitawaona video nyingine. Bye.